TV. Nguhulla TV. Promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha shipping, kama ilivyo kawaida yetu, leo tena tumepata fursa ya kujifunza pamoja habari zinazohusu usafiri wa mizigo kwa njia ya meli. Kama ilivyo kawaida yetu, tumeongea mara nyingi sana hivyo vitu tukiwa na watu mbalimbali, wadau mbalimbali, lakini tena siku ya leo tumependa tuongee kitu kingine kizuri kabisa ambacho kina faida kiuchumi katika taifa letu. Nacho ni nini? Tunasema leo tunajifunza habari za bandari. Bandari ni kitu gani? Labda tu niseme kwamba kwa nini tunaamua kutoa elimu hii. Lengo la kutoa elimu hii ni kujifunza. Hakuna kitu kingine ambacho tunakitafuta. Wakati mwingine imeleta kidogo image mbaya kwamba hawa watu wanataka kazi za watu, wanaharibu kazi za watu, hawa watu wanataka nafasi fulani. Hapana, wala hatuna habari ya hizo vitu, hatuna habari na hizo nafasi, hatuna habari na kuharibu nafasi za watu. Tunataka tujifunze ili basi hao wanaofanya kazi sehemu ambayo hawaja improve vizuri wa improve zaidi, sehemu ambayo wanafanya vizuri waendelee kufanya vizuri, sehemu ambayo inahitaji utekelezaji wa haraka wafanye kwa haraka. Na ndio maana tunasema hii kitu sio kwa ajili ya wafanyakazi, hata kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma, wale ambao wamemaliza taaluma zao hawajapata kazi, wale ambao wanataka kujiajiri kwenye kazi hizi za port and shipping wanaweza kujifunza. Tunapata impartation kupitia kujifunza, tunaongezewa maarifa kupitia kujifunza. Lakini nasi tulikaa shuleni pia, lakini tunaendelea kufanya mambo ya shipping mpaka sasa tunaendelea kufanya, lakini pia hatuishii Tanzania, tunaishia dunia nzima, tunaendelea kujifunza dunia nzima habari za shipping, nasi tunaendelea kufundisha habari za shipping. Kwa hiyo karibu ndugu mtazamaji, ujifunze kitu hapo kwa ajili ya mambo yanayohusu bandari. Kama tunavyosema bandari ni lango la uchumi wa taifa. Leo nipo na ndugu yangu upande wa kushoto hapa, anaitwa Chakupewa. Tulikuwa naye kipindi fulani na tulikuwa tukiongea habari za uchumi ni nini katika shipping. Tunapozungumzia shipping kiuchumi tunamaanisha nini? Kwa hiyo karibu leo utajifunza kitu. Lengo ni kujifunza, na baada ya kujifunza utaongezewa maarifa. Nasi pia tunaendelea kujifunza kama nilivyosema mwanzo, tuna mentors dunia nzima, tuna watu ambao ni professionals na sisi pia ni professionals. Kwa hiyo tukibaki nao vitu vyetu ndani haitatusaidia, lakini tukivisema nje vinakuwa ni faida kwa taifa, kwa sababu tunaona sasa kwamba taifa letu linasonga mbele, taifa letu lina mapenzi mema, kila wakati linaongelea innovation. Sasa innovation zinazungumzia sehemu nyingi, lakini pia katika port and shipping. Kama tunasema basi tunajua shipping, tunajua port and shipping, basi tuiseme kwa ajili ya faida ya taifa letu kiuchumi. Karibu Bwana Chakupewa,
Asante sana, asante sana mwalimu. Nashukuru sana, nashukuru sana.
karibu sana, tujifunze pamoja. Lakini hasa wenzetu wanaotaka kusikiliza, wanahitaji kusikia bandari ni kitu gani na kwa nini tunasema ni lango la uchumi wa taifa, ni kitu gani.
Ndio, ni kweli. Lango la uchumi, ni kweli, ni kweli. Sawa sawa,
Wakati tunazungumza tunaendelea kujifunza zaidi na zaidi, lakini pia kwa yule ambaye hajafahamu atafahamu zaidi.
ndio, ndio kabisa kabisa, ndio,
Imekuwa ni shida kidogo kwamba tunapotoa taaluma kama hii, wakati mwingine inaonekana hatuna nia njema,
ndio. Okay, mbaya ni uelewa wa watu tu, inabidi waelewe nini malengo hasa ya kwetu kama wataalamu wa mambo ya bandari.
tuna nia mbaya.
Nia ni kupeleka elimu kwa umma, watu wajue, taifa lijue, tulikomboe bandari yetu, tukomboe bandari zetu ili uchumi wa nchi yetu ukue.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Ndio.
Kwa majina yako, jina lako ni nani?
Mimi ninaitwa Chakupewa Elias Mshana, ni mhitimu wa chuo cha usafirishaji, nimesoma pale postgraduate ya shipping and port, na hapo tena miaka ya nyuma nilikuwa na degree yangu ya tax pale AFM. Kwa hiyo mimi ni mtaalamu wa kodi, ni mtaalamu wa mambo ya shipping and port.
Sawa kabisa.
Ndio mwalimu.
Basi ndugu mtazamaji, Chakupewa nilikuwa naye muda mrefu kidogo. Kuna muda uliopita tulikuwa tukizungumza kuhusu uchumi.
Ndio.
Uchumi, na nitakuwa naye mimi mzungumzaji hapa, ninaitwa Julius Nguhulla, Chartered Ship Broker, na tutaendelea kufafanua zaidi nini maana ya Chartered Ship Broker.
Kwa hiyo karibu tusikilize. Labda ulikuwa unataka kusema kitu gani? Ulitaka leo kitu gani hasa tuzungumzie zaidi?
Yaani kama ulivyotangulia kusema mwanzoni pale, leo mimi napenda watazamaji wetu wajifunze tunaposema bandari. Bandari ni nini? Niombe nikuulize tu kwanza hapo. Mtu akitaka kuelewa bandari ni nini, kwa sababu watu wanaona bandari kuna wavuvi na nini. Je, unaisema bandari ni nini ili mtazamaji mwenzetu, msikilizaji, mtazamaji ambaye anatufuatilia aweze kujua kwa utangulizi.
Sawa sawa. Bandari inaweza kuelezwa kwa namna mbili. Namna ya kwanza kiutendaji wa kazi, lakini maana ya pili kijiografia. Kijiografia tunasema bandari ni eneo au sehemu ambayo kupitia hiyo sehemu mizigo kutoka nchi kavu inapitia hilo eneo kuelekea majini, maana yake kwenda kwenye meli.
Okay.
Lakini pia mizigo iliyo kwenye meli
Ndio.
inaposhushwa kwenda kwenye nchi kavu inapitia hilo eneo linaitwa nini? Bandari. Kwa hiyo hapo tunazungumzia kinini? Tunazungumzia
Kiutendaji.
kijiografia.
Ndio pia, okay.
Kijiografia, ya kijiografia.
Sawa sawa.
Na tunaposema kijiografia maana yake kuna kitu ambacho tutakieleza baadaye kiutendaji.
Okay. Sawa sawa.
Tutakapokuwa tunasema habari za kazi za bandari, tutaelezea tena baadaye huko mbele kiutendaji bandari ni kitu gani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kijiografia hiyo ndiyo maana yake.
Sawa sawa.
Yes.
Kwamba mizigo inapotoka nchi kavu inapitia eneo hilo la majini, na kutoka majini inapitia eneo hilo kwenda nchi kavu.
Eneo hilo.
Sawa sawa. Natumaini watazamaji watakuwa wameelewa. Sasa mtu anaweza kusema, mimi bwana naiona bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara. Je, kazi zake hasa hasa kazi za bandari ni nini?
Kazi za bandari. Sawa sawa. Umeanza kugusa vitu vitamu.
Ndio.
Bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara, bandari ya Tanga.
Ndio. Bandari Mtwara. Ndio.
Na baadaye tunasikia sikia fununu kwamba serikali inataka kujenga bandari ya Bagamoyo.
Ya hata mimi nilisikia.
Habari njema sana hizo.
Okay.
Ni njema sana kwa nchi ambayo ina maji.
Sawa.
Vitu vikubwa sana vimefanywa katika kupitia maji, vitu vikubwa. Tutaona siku nyingine. Vitu vikubwa, ukiongea manyangumi yako chini ya maji.
Ni kweli.
Mafuta yako chini ya maji.
Chini ya maji.
Kwa hiyo nchi yenye maji haina faida ya kuwa maskini. Nchi ambayo imezungukwa na uwanda wa pwani ambao meli zinaweza kufanya nini? Kufunga. Sasa Tanzania ni miongoni mwa nchi hizo ambazo inabidi iwe matajiri sana. Sasa kazi za bandari ni nini?
Ndio.
Kazi za bandari zipo nyingi.
Sawa sawa.
Kazi ya kwanza ambayo napenda kuzungumzia inaitwa networking or transshipment or networking and transshipment function.
Okay.
Tunaposema hivyo, kuna bandari kubwa kabisa kama Salala, Hamburg, Kuna bandari kubwa kama Singapore, Shanghai. Zile bandari utaona mizigo inayofika Singapore kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa Singapore ni kidogo sana, lakini ni bandari kubwa duniani.
Ndio. Singapore kubwa duniani. Sawa sawa.
Kwa hiyo pale meli kubwa zinafika, zikifika pale mizigo ile inahamishiwa kwenye meli zingine ndogo ndogo, na ndio maana inaitwa nini?
Okay.
Hub port. Unafahamu baiskeli sio?
Yeah.
Baiskeli ina kitu katikati pale kinaitwa hub, halafu pembeni kule kuna vitu vinaitwa spoke.
Ndio.
Kwa hiyo unapozungumzia hub and spoke unazungumzia function ya port ambayo nini? Ni hiyo transshipment and networking.
Okay.
Maana yake pale inakuwa ni sehemu inayofanya network kuanzia pale kwenda kwenye bandari zingine. Ile bandari ni kubwa, halafu kunakuwa kuna vile vinjia vidogo vidogo vya kwenda kwenye bandari zingine ndogo ndogo duniani.
Duniani.
Kwa hiyo hiyo ni transshipment and network function.
Okay. And network. Okay.
Sasa kuna mtu mmoja kuna siku akasema bandari ya Bagamoyo inajengwa ifanye nini? Mbona tunayo bandari nyingine hapa Dar es Salaam?
Afu ni karibu.
Karibu tu.
Tutafanya kwa nini iwe hivyo? Nikwambia hiyo hapo umeingia kucheza ngoma isiyo ya kwako.
Kabisa kabisa. Hajui.
Hajui kwa sababu kazi ya bandari sio tu kupakua mizigo.
Okay.
Ndio hiyo ndio sema kwamba Bagamoyo kama hivyo serikali inavyopanga kwa ukubwa wa bandari inayotegemea kujenga, ni bandari kubwa katika, yani ni miongoni mwa bandari kubwa katika Afrika, basi inaweza ikawa hub port ambazo meli kubwa zinaweza kufunga pale, hata mizigo ambayo sio ya kwetu ikafunga pale, meli ndogo zikatoka South Africa, zikatoka Beira, zikafika pale.
Okay. Yeah. Sio ya kwetu. Zikaja ya
Kwa hiyo hii nchi itakuwa busy zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa nini, mwa kazi nini za bandari.
sawa sawa. Bandari.
Kazi nyingine inaitwa transport function au transit and transport function.
Function
Tunaposema transport and transit function, maana yake meli zinafika kwenye hiyo bandari, ndio hii sasa ya kupakua mizigo na kuondoka au na kupakia.
na kupakia. Okay.
Ehe, na mahali kama hapo utaona kwamba ile bandari ina provide sehemu ambayo ile mizigo inakaa kwa muda, tunasema ni temporary storage facility, kwa muda mdogo. Bandari sio sehemu ya kukaa mizigo, bandari sio sehemu ya kustore mizigo.
Yeah. Sio storage area.
Ndio maana sehemu zote ambazo zimegeuza bandari kuwa sehemu ya kuhifadhi mizigo zinapata hasara isiyo ya kawaida.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu unapostore mizigo bandarini, ina maana kwamba zile meli kule zinakotoka ziko outer anchorage, zitachelewa kufika hiyo sehemu mpaka ile mizigo iliyo pale kwenye terminal iondoke, ndio zile meli zifanye nini, zije zipakue mizigo kaa pale.
Yeah. Ziingie.
Kwa hiyo tunasema kwamba ukifanya bandari yako kuwa ni sehemu ya storage facility, ni kwamba port turnaround inakuwa mbaya.
Okay. Storage. Yeah, inakuwa ndogo. Yeah.
Inabidi meli zifike zitoka haraka, zinafika zinazunguka. Sasa kama ukiweka hiyo sehemu kuwa ni sehemu ya storage, utapata shida kwamba meli zitakaa hapo kwa muda mrefu, zitashindwa kupakua mizigo na kuweka hapa hapo.
Okay. Amna, ndio.
Lakini pia hiyo inasababisha damage for detention. Nafikiri tutaongea baadaye.
Yeah, tutaangalia baadaye.
Damage for detention. Kwa hiyo ile ni temporary storage facility, mizigo inakaa muda mfupi halafu inaondoka.
Okay. Yeah. Meli inaingia, inapakua, inaondoka. Kabisa, inaondoka.
Kwa hiyo hapo tunaangalia transport and transit function.
And transit. Ndio.
Lakini nyingine tunasema industrial function. Industrial function hii ni function gani? Kwamba kuna viwanda vingi sehemu mbalimbali na viwanda vinajengwa karibu na nini? Na bandari.
Bandari, ndio.
Lengo lake ni nini?
Okay.
Kwamba raw materials zinapotoka sehemu mbalimbali zinafika kwenye bandari hiyo, zina cut distance ili ya kutoka pale bandarini mpaka kilipo nini?
Yeah.
Kiwanda.
Kiwanda.
Kwa sababu mzigo unavyo move kila point A, B, C, value ya mzigo inafanya nini?
Yeah.
Inaongezeka, thamani inaongezeka.
Inaongezeka.
Kwa hiyo kile kiwanda kinapokuwa karibu na bandari una reduce cost.
Yeah, kwa sababu. Yeah. Na reduce cost. Yeah.
Kwa hiyo raw materials zenyewe kiwandani haraka, muda mfupi, halafu baada ya kutengenezwa zile manufactured goods, ile product ya mwisho inatoka tena pale pale kiwandani karibu na bandari, inaingia kwenye nini?
Ndio, ndio. Yeah.
Kwenye meli, inaondoka.
Meli kirahisi.
Inaondoka. Kwa hiyo pale kiuchumi na kume cut distance.
Sawa sawa.
Industrial function
Ya tatu hiyo.
tatu.
Ndio.
Lakini hii nyingine ambayo huwa haisemwi semwi sana, hii nyingine ni security function.
Ulinzi.
Yes, security function.
Function.
Mambo ya ulinzi. Nafikiri unafahamu airport.
Nafahamu.
Tukisema airport, utaona kuna vitu vingi, yani kuna ulinzi usio wa kawaida sehemu za airport zote. Kwa sababu sehemu kama zile sio kila mtu anaweza kuwa msafiri.
Ya, sio kila mtu.
Mtu anaweza kufika pale kwenda kufanya udhalimu, ikawa hatari kwa ndege, hatari kwa abiria wengine, hatari kwa wafanyakazi, hatari pia kwa usalama wa nchi.
Kabisa.
Kwa hiyo kama unavyoona upande wa airport na bandari ni hivyo hivyo, kuna security function.
Kabisa kabisa.
Maana yake lile eneo la bandari, sio kila kitu kitakachofika bandarini kinakuwa kimekuja kwa maana ya biashara.
Okay.
Sio kila mtu atakayeingia bandarini anaweza kuwa lengo lake kwa ajili ya port business.
Kabisa kabisa.
Na sio kila meli inayokuja inakuwa kwa lengo la port business.
Okay.
Kwa hiyo utaona kwamba tangu hiyo security function duniani imekuja kuwekewa mkazo zaidi baada ya yale mabomu, ule ugaidi uliofanyika pale Marekani, ile September 11.
Ah, Tower. Yeah.
Kwa hiyo baada ya ule mwaka 2001 ilikuwa baada ya muda ule ni kwamba dunia wakasema sasa kuwe na security awareness katika bandari, kwamba bandari na meli Sio sehemu salama sana kama usalama hautaangaliwa kwa macho yote mawili.
Ndio. Okay.
Ndio wakaanzisha ISPS Code, International Ship and Port Security Code, ambayo kazi yake ni kuimpose security awareness katika bandari, kwamba bandari hili eneo liangaliwe ulinzi kwa macho yote, halafu na sehemu za nini za meli.
Ndio. Code. Bandari.
Meli inapokuja lazima iangaliwe kwa macho yote ili kuhakikisha kwamba kuja kwa meli haileti madhara katika eneo la bandari na wafanyakazi wake na mizigo yake na nchi, vitu kama hivyo.
Yote. Bandari na taifa na nchi kabisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ni security function. Kwa hiyo ile sehemu ndio maana tunaona pale kwa siku na ma CCTV camera. Bandari imekaa vizuri pale, imejipanga.
Yeah.
Wamekaa sawa sawa. Utaona auxiliary police na nini wamekaa pale wanaangalia.
Auxiliary police wale. Ndio.
Usipokaa sawa dakika 2 lazima kidogo tukuulize, bwana unafanya nini hapa? Mbona ueleweki?
Unafanya nini? Unatafuta nini?
Sasa hiyo ni function nyingine.
Ya bandari.
Hiyo unaweza ukaiona kama ni ya kawaida, lakini ikifanyiwa mchezo hiyo ina maana kwamba hata lengo la biashara ya bandari haliwezi kutimia.
Ulinzi. Haiwezi kutimia kabisa kabisa.
Haliwezi kutimia. Ambayo of course bandari yetu imecomply vizuri, imejipanga sawa sawa.
Yeah, walinzi wapo kuanzia geti namba 1 mpaka kule geti namba 5.
Wamejipanga vizuri. Panga vizuri na ni vizuri mtu anachofanya kizuri umpongeze.
Ah, kabisa kabisa.
Yeah. Kabisa. Bandari yetu inafanya vizuri.
Kama kuna ufanisi.
Kuna kampeni ya 24/7 masaa 24 unafanya kazi. Malipo unaweza kufanya muda wote. Safi kabisa, inafanya vizuri.
Sawa sawa.
Bandari imejipanga vizuri.
Ya, hongera kwa bandari zetu, hongera sana.
Imejipanga vizuri.
Hongera.
Lakini pia tutaendelea kusema kwa sehemu ambazo inabidi nini? Yafanywe marekebisho.
Fanyie marekebisho.
Tungekuwa tu tunasema kwamba hapa pabaya, hapa pabaya, pabaya, hapana. Lazima tuwapongeze wafanyakazi wa bandari. Lazima tuipongeze serikali ya Tanzania. Tena inajipanga kweli kweli, kwa sababu unaposikia kuna bandari inajengwa sehemu fulani, unasikia kuna bomba la mafuta linapitia Tanga sehemu fulani, imechangamkia fursa. Tanzania iko makini jambo hilo.
Sawa sawa.
Lakini sasa pamoja na umakini huo, basi kwa vile vitu ambavyo naona kwamba inabidi na wenyewe viboreshwe, inabidi tuviseme.
Vifanyiwe kazi. Kabisa kabisa.
Tumesema ni kwa lengo la kufanya nini? La kutoa elimu, kujifunza.
Elimu, ndio. Toa elimu kwa umma.
Kujua kwa mambo yote haya ni kujifunza.
Sawa.
Kwa hiyo kwa upande wa kazi za bandari ndio zipo hapo.
Za bandari. Ndio, ndio. Na kuna nyingine nyingi. Sasa tuendelee mbele kidogo.
Zipo nyingi tu
Sasa kama bandari na hizo kazi zake, je, bandari inaweza kujiendesha kibiashara?
kibiashara.
Kwamba sasa kuna hizo kazi umezitaja, ulinzi, kusafirisha mizigo, kupakua mizigo. Je, bandari kama bandari za kwetu zinaweza zikajiendesha kibiashara?
Bandari sio tu za kwetu.
Ndio.
Lengo la bandari pamoja na kupakia na kupakua mizigo, ili ni biashara.
Hebu tuelezee kusema.
Inaitwa port business. Lakini ile port business inabidi tuiangalie sasa vizuri. Port business ilivyo sio kwamba ya kupakia na kupakua.
Kupakua mizigo.
Ile pesa ambayo bandari inaipata kwa ajili ya kupakua na kupakia mizigo ni sehemu tu ya pesa. Ni sehemu tu ya biashara.
Yaani ni sehemu tu ya biashara.
Ya sehemu ndogo.
Sio, yani hiyo sio lengo la port business.
Yes.
Ni sehemu tu.
Kabisa. Labda kabla sijaendelea huko, nirudi mwanzoni kidogo ndio utanielewa vizuri.
Hebu tueleze.
Tulipokuwa tunasema kuna function nyingine, tumeeleza yani definition, maana ya bandari.
Yeah.
Tumesema kijiografia maana yake hivi.
Yeah.
Lakini je, kiutendaji bandari ni nini?
Tueleze sasa. Mimi unanieleza, hebu tueleze na wananchi, wasikilizaji wetu kiutendaji.
Kiutendaji bandari, kwa mfano Tanzania, na kwa mfano pale TPA, bandari sio pale. Maana ya bandari katika dunia nzima sio pale TPA. Pale ni mdau huyu, one stakeholder ambaye ni land contractor.
Mmoja.
Ni vile tu ni mojawapo ya mdau, kwa sababu maritime business humo ndani imekuwa ni integration ya department nyingi mno na wadau wengi mno. Tunaanza mmoja. Unaposema bandari, unaweza kusema bandari bila meli.
Huwezi kusema.
Kwa hiyo meli inakuja pale, ikifika pale lengo la mwenye meli ni kupata nini? Freight.
Yeah.
Akipata freight na yeye amejipatia pesa zake, anaondoka.
Anaondoka.
Bandari meli tu ikishafika pale na yeye ameshaandika pesa.
Iwe export au import, atapata nini?
Pesa.
Atapata pesa pale. Nani mwingine? TRA atapata nini?
Kodi.
Kodi kwa pale, import duty.
Sawa sawa.
Lakini tunaye mtu mwingine, freight forwarder, sio?
Yeah.
Clearing and forwarding agents.
Agents.
Mzigo ukifika pale anafanya yeye anapata pesa.
Okay.
Wako wengine wakala wa meli, na yeye ikifika pale anafanya nini? Anapata pesa. Halafu na transporters.
Yeah.
Sasa tunapoongelea port business, tunapoongelea bandari,
Biashara.
yes, ukimwacha mtu mmoja katika supply chain kati ya hao niliowasema, hutapata potential, hutaweza ku explore au ku release potential inayotakiwa. Kwa mfano transporter sio kufanya kazi yake, makontena yataja wapi? Bandarini.
Bandarini.
Nini kinatokea? Meli haziwezi kwenda kuja.
Haziwezi kwenda.
Lakini shipping agent ambaye ndiye anaiunganisha nchi na maprinciple wengine huko duniani, ana uhusiano gani na bandari?
Yeah.
Bandari imemweka karibu kiasi gani kutaka kujua kwamba haya, mimi network yangu mimi na wewe itaharibika wapi? Je, kabla ya kuharibika tutengeneze wapi? Wakala wa meli akiachwa, bandari haiwezi kuperform vizuri na haiwezi kurelease potential inavyotakiwa.
Takiwa.
Usipokaa na mwenye meli kwamba wewe mwenye meli hivi, kwani tofauti yako ni nini? Ukipita poti nyingine na hapa nini? Wewe mwenye mmiliki wa meli au ship owner, je, unaweza au basi kama hutaki kumuona ship owner, muone wakala wake.
Ship owner. Yeah.
Mwenye meli anasema nini? Tunaweza kufanya nini? Ye anaweza kupunguza nini katika transport cost? Tumfanyie nini ili apunguze transport cost, ili wateja wetu wanaotumia bandari hii waendelee kuja, ili purchasing power ifanye nini?
Ili apite kabisa na kuongezeka.
Iongezeke.
Iongezeke.
Hayo ndio mambo ambayo hayahitaji rocket science, mambo tu ya kawaida.
Ndio, inahitaji wataalamu.
Vingine hata sio utaalamu, vingine ni common sense.
Yeah.
Sasa tunaweza kujiuliza kwamba katika stakeholders hao, je, tumekaa nao karibu? Kama tumekaa nao karibu, wala ndani. Lakini kama hatujafanya hivyo, tuwaweke karibu zaidi.
Ndio.
Kumbuka kwamba freight anayolipa mteja au importer kwa mwenye meli, ile freight ndiyo hiyo ambayo kwanza inaanza kuliwa port of loading, halafu inaliwa nyingine port of discharge na vitu mbalimbali.
Ndio. Discharge.
Sasa kama kukiwa na mikakati, strategy za kuwauliza hawa watu kwamba ni feedback gani wanaweza kutupatia sisi kwenye bandari zetu na sehemu zingine, wanaweza kupunguza baadhi ya transport cost, mambo yakawa mazuri. Sasa hiyo tu nitaka nikwambie maana hii ya pili. Maana hii ya pili ya bandari ni nini? Kwamba ni muunganiko wa stakeholders wengi. Wote hao watu wa ICD. ICD ni nani? Ni bandari kavu, sio?
Yeah.
Inland Container Depot.
Depot.
Ni wote hao uwezo kuzungumzia bandari afu kaweka pembeni.
Yeah, hao ndo wadau wahusika
Sasa sehemu zingine utasikia leo kuna mkutano wa bandari, watakaa wafanyakazi wa bandari wanapanga mikakati yao.
bila kuhusisha stakeholders.
Stakeholders anaweza kuambiwa kwamba tulipanga hivi juzi, kwa hiyo tunataka utekelezaji. Haitasaidia.
Haitasaidia. Unatakiwa upate maoni, mawazo,
Hatujasema kwamba hapa hayafanyiki. Ila tumesema inabidi yafanyike.
fanyike, yafanyike vizuri zaidi.
Kama yanafanyika safi, kama hayafanyiki sisi sio waamuzi. Kwa hiyo tunaendelea kusema hiyo ndio maana. Sasa twende kwa biashara. Port business ile ni biashara
Kivipi?
ya bandari, ni biashara. Tunaposema ni biashara namna gani? Tumesema hivi, ile hela ambayo bandari inapokea katika uchumi wa taifa, hela ambayo bandari inapokea ni sehemu tu ya pesa.
Ndiyo.
Ziko zingine zimejificha ambazo na zenyewe inabidi uwe na macho yote mawili.
Unanifanya kidogo nianze kuuliza maswali. Macho mawili, mimi hapa nina macho mawili. Kuna vitu vingine itabidi tuvione vya undani zaidi katika port business.
Sawa. Tunasema hivi, nini kinafanyika wakati meli ikifika? Labda tuanzie kwanza hapo. Nini kinafanyika
Ya, meli imetoka Johannesburg imekuja hapa Dar es Salaam.
au inategemea kuja? Tunasema meli inapotegemea kuja, baada ya kuwa declared kwamba meli inakuja, wakala wa meli anafanya nini? Wakala wa meli anaripoti bandarini, lakini pia ana request kitu kinaitwa interim bill. Maana yake anaiomba bandari, anawaambia bandari kwamba kuna meli inakuja. Hii meli inayokuja
Interim bill.
Itakuwa na urefu huu, inakuwa na uwezo huu wa kuchukua mizigo, peleka bandarini. Basi bandari wanatuma nini? Makadirio kwamba kwa meli kama hii, we shipping agent mwenye meli yako atalipa kiasi hiki, inabidi ulipe. Kwa hiyo kile kiasi kinalipa wapi? Bandarini. Lakini pia mwenye meli mwenyewe au shipping agent anamtumia makadirio nani? Mwenye meli mwenyewe.
Okay, ship owner.
Kwa kutokana na taarifa za bandari yetu, basi kuna makadirio haya anatuma kitu kinaitwa PDA. PDA ni Port Disbursement Account. Ni makadirio hayo ambayo inaletwa. Kwa sababu gani? Hatujui meli inaweza kukaa siku ngapi, inaweza ikakaa nyingi zaidi, tunakadiria tu. Vile vitu vikifanyika, bandari ikishasema kwamba kuna makadirio kiasi hiki, meli kabla ya kuanza kufanya kazi pale, ile pesa inafanya nini? Inatumwa.
Okay.
Inatumwa wapi?
Inatolewa napeleka bandarini.
Wakala wa meli anapeleka wapi? Bandarini. Lakini baada ya mwenye meli kufanya nini? Kutuma pesa kwa wakala wake.
Okay.
Kwa hiyo baada ya ufanyaji wa kazi, meli inabidi ifanye nini? Iondoke. Ikiondoka ndio sa final bill. Kujua meli kweli kama tulisema siku mbili, imekaa siku mbili kweli. Tulisema tagi mbili, mbona zimekuwa nne? Basi kile kilichobaki kufanya nini? Kile kilichobaki inabidi wakala meli afanye nini? Alipe. Maana yake umelipa hela ya kwanza kwa bandari, sasa kinachobaki tena unalipa. Sasa achana hapo, tutaendelea vizuri kwamba cha kwanza bandari inapokea malipo. Taifa la Tanzania kwa mfano linapokea malipo kwa ajili ya meli kuja na mzigo. Upande wa mzigo utalipa shilingi fulani, upande wa meli utalipa kiasi fulani.
Kabla ya meli
Hiyo ni sehemu ya kawaida kabisa ambayo pesa inafanya nini? Bandari inafanya nini? Inapokea.
inapokea
Lakini hiyo mizigo inakwenda wapi ikishashuka? Maana kuna sehemu tunasema bandari ni lango la uchumi wa nini? Wa taifa.
wa taifa.
Mizigo inaenda wapi? Si inaenda kuuzwa.
Yeah.
Inaenda kuuzwa
Kuuzwa kwa wananchi.
kwa wananchi.
Ndio.
Kama inaenda kuuzwa kule kwa wananchi, ina maana kwamba bandari ndiyo inayohusika kujibia kwenye bei ambazo wananchi wanaenda kuuza.
Okay, kwa sababu mizigo inapitia pale.
Ikipitia pale mzigo unaanza kuongezeka kwanza kwa ajili ya chaji za bandari.
Okay.
Bei inafanya nini pale? Inaanza kuongezeka.
Inaongezeka. Kwa unavyozidi kukaa, bei nayo itazidi kuongezeka kwa.
Kwa hiyo kwanza hiyo ni ya kawaida kuongezeka, lakini pia sio hapa pekee yake, mpaka nchi ambazo hazina bandari na kwenyewe pia mizigo ile kule bei itakuwa inaongezeka kulingana na nini? Na kile ambacho tumekifanya nini, tumewachaji wateja wetu katika bandari.
Okay.
Sasa tunasema katika Kiingereza kwamba shipping is lifeblood of national economy, kwamba uchumi wa nchi unaongozwa na shipping, kwa sababu mizigo mikubwa kabisa inakuja kwa njia nini?
Bisa ya meli.
Ya meli.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Huwezi kusema hata nani ndege ya magari ni meli ya magari na vitu mbalimbali.
Na ndege hapana. Ndio.
Sasa kwa nini tunasema inabidi kuangalia macho mawili? Wakati mwingine inawezekana tumebaki kuangalia kupakua na kupakia na kupata hela zetu zile.
Pakia.
Of course, zile ni nzuri, tunapokea pesa. Lakini je, tunajua ni jinsi gani mlipuko wa bei? Tuliongea siku ile kuhusu mlipuko wa bei ya mafuta.
Yeah.
Sijui miezi mitatu imepita, sijui minne, tayari leo imeshatokea.
Minne.
Kwa hiyo meli zinapofika katika nchi, tunasema kwamba mwenye meli anatenda kitu kinaitwa notice of readiness, NOR.
Nimesikia mambo ya habari. NOR.
Yes, ambayo inasema mimi nitafika Dar es Salaam, na nikishafika hapo Dar es Salaam sehemu fulani nitakuwa nimeshafika. Baada ya kufika ninaanza kuhesabu. Siku nyingine tutaongea maana ya meli kufika, lakini leo tuongelee hayo. Kwa hiyo meli ikishafika, kuna mkataba unaitwa charter party. Charter party ni agreement kati ya mwenye meli na mwenye mzigo. Meli ikifika Dar es Salaam, ikishafika pale au anchorage, kabla ya kufunga, ikiweka nanga, mwenye meli anaanza kuhesabu hela zake pale. Kwa hiyo ile meli mteja kwenda kuuza kitu kwa bei ndogo kinategemea meli pale nje imekaa siku ngapi.
Ngapi?
Nafikiri tunakwenda sawa sawa. Hapo lazima mtu aumie. Kama hata umia anayenunua mzigo, basi inabidi anayeuza akubali kuuza kwa bei ile bila nini? Bila faida.
Faida.
Ndio tunaposema shipping is lifeblood of national economy.
Economy.
Sio kupakia na kupakua tu, ndio kazi ya bandari. Ndio biashara ilimoingia hapo.
Naanza kukuelewa.
Kwa hiyo ikikaa siku ya pili inakula faida kwa nani? Kwa muuzaji. Ikikaa siku nyingine inakula faida tena. Tunajua kwamba tunahitaji kuendelea kiuchumi. Tunajua kwamba tunaposema wafanyabiashara wa Tanzania na landlocked country, faida inaanza kuliwa pale nje. Kwa hiyo inaliwa siku ya kwanza, inaliwa siku ya pili, inaliwa siku ya tatu, mpaka siku 30 inaenda kuliwa tu faida pale. Pale tunakula faida ya wafanyabiashara. Kama sio faida ya wafanyabiashara, basi ni kwamba tunamuumiza mlaji, ambaye yule mlaji mwisho purchasing power itafanya nini? Itapungua.
Inapungua sana.
Purchasing power ikipungua, mizigo itaanza kufanya nini? Kupungua.
Pungua.
Ikipungua tunaanza kuulizana tena, mbona mizigo inafanya nini? Inapungua.
Inapungua.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo inamaliza faida kwa mfanyabiashara ni muda wa kukaa meli nje, ambao ule muda hatusemi ships demurrage, kitaalamu tunasema ni damage for detention.
Damage for
For detention. Ule ni muda ambao hata kwenye charter party hajaandikwa. Ni kwa mwenye meli yeye na estimate tu kwa bwana, siku moja ni shilingi fulani, siku ya pili shilingi fulani, mafuta yangu ni kiasi kadhaa, kitu fulani kiasi kadhaa. Kuna siku meli ilikaa pale miezi sijui mitatu, ambayo siku moja milioni 70. Milioni ngapi?
70.
70. Hizo pesa ni za Watanzania zinakwenda nje. Hiyo ndio maana ya uchumi wa bandari.
Yaani manake sisi tunalipa
Ni sisi tunalipa kwenye bei. Hiyo ndio maana ya uchumi wa nini?
wa bandari
Nafikiri unanielewa ninaposema uangalie kwa macho mawili.
mawili
Yangekuwa matano ningesema matano au 20.
mawili
Kwa hiyo umekaa unasema tunasubiri bwana vibali, tunasubiri vibali. Tunasubiri vibali, si vibali si nini, si tunasubiri sijui flow meter imefanya nini, sawa?
vibali,
Mwenye meli hajui hicho. Kwa hiyo ikishafika pale kwenye bandari sasa. Sasa pale kuna kitu kinaitwa charter party. Charter party inaeleza kwamba meli yangu hiyo nileta hapo Dar es Salaam ina ukubwa wa mzigo kadhaa. Rate ya kupump kwa kulingana na meli yangu ilivyotengenezwa ni kiasi hiki. Kwa hiyo rate ya kushusha mzigo ikifika Dar es Salaam, shusha kwa kiasi hiki. Sio kwa viwango vyenu ambavyo wenyewe mmeamua kujiwekea kutokana labda na miundombinu kwa mibaya. Kimataifa, kwa ukubwa wa meli ile ilivyotengenezwa, kwa pampu zake na kwa viscosity ya mafuta labda kitu gani, inabidi ishushe kwa kiasi kwa rate hii. Sawa sawa.
anaandika kabisa.
Ndivyo ilivyo kwenye charter party. Shipping sio tu ya kujikurupukia, ya kuongea kishabiki au kiharakati.
Yaani hayo maelezo yanatolewa,
No. Kwenye charter party. Kwenye mkataba anapewa mwenye meli.
unapewa wewe mtu kwamba mimi
Mwenye meli pia anampa mwenye nini? Mzigo.
mzigo
Kwa hiyo owner wa meli na mzigo na wanakuwa na mkataba, wanasainiana kabisa. Ile inaitwa demurrage. Kwa hiyo ile ndio ships demurrage. Kitaalamu inaitwa liquidated damage, ambayo maana yake nini? Liquidated damage ni damage ambayo mahesabu yake yanafahamika kwamba bwana, ikikaa siku moja nitakuchaji shilingi fulani. Kwa hiyo meli hiyo itakaa kwa siku fulani bandarini ikishusha mzigo, na kwa siku itakazokaa hizi sitakuchaji kwa sababu ndio uwezo wake. Lakini ikianza kuzidi kuanzia siku hiyo, nitaanza kukulima tena demurrage, ambayo ni liquidated nini damage. Sasa mzigo unaanza kupanda bei ukiwa wapi? Ukiwa nje, yani ongezeko la bei kwa kabla ya kuanza kushusha umeanza kuongezeka bei pale pale.
kabla haijafika bandarini.
Imefika pale ndio nasikia mzigo umefanya nini? Sijui rate imepungua. Mwenye meli ana, kuna kitu ninacho hapa kizuri.
Okay.
Kuna kitu ninacho hapa kwa sababu wakati mwingine kujifunza ni kuzuri, lakini pia kuna changamoto.
Ni kweli.
Unaambiwa kwamba wewe hujui, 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 hujui. Sasa hii ni letter of protest. Hii sio kwamba imechongwa. Hii ni ya kwa ship owner. Siwezi kusema jina la meli kwa sababu ya ethics.
Sawa sawa.
Hatuwezi kusema imetoka wapi, ni ethics. Lakini hii ni source ya kwangu kwa sababu nasema unaposema ni professional shipping au ni consultant, lazima uwe na specialized knowledge ya vitu vingi.
Yeah. Kabisa.
Hii ni letter of protest ambayo captain wa meli ametoa kwa authority Tanzania.
Okay.
Hii ni ya Dar es Salaam. Amesema hivi: my vessel presented 6 times 16 inch manifold with an operating pressure of 10 bars, permitting a maximum discharge of 3,600 meter cubic per hour Anaeleza kwamba pressure ambayo kwenye charter party ipo na kulingana ule mtambo ulivyo ni 3600 mita cubic
3600 lisaa.
kwa hiyo kwa mahesabu hayo wanachukua ule mzigo wanagawanya kwa rate hiyo, wanapata kwamba itakaa siku ngapi.
Okay.
Sasa anasema your terminal connected 1 times 10 inch cargo arm connection with maximum manifold pressure restricted to 8 bars. Kuna maelezo mengine hapa. Anasema due to this the average discharge rate achieved is 561 meter cubic per hour. Kwa hiyo imetoka rate kwenye charter party ni 3600, imeshuka chini karibu mara sita kwa sababu hii ni 561.
3600. Yeah.
Kwa hiyo anasema hivi mwenye meli sasa, tunaposema kwamba shipping law, tunaposema maritime law, tunaposema dispute ambayo pertaining to shipping, hatuhitaji mtu mwenye PhD ya sheria, hatuhitaji doctor au professor wa nini wa sheria, tunamhitaji maritime lawyer, that's all.
Yeah. Ya sheria. Wa sheria. Yeah.
Au tunamhitaji chartered ship broker ambaye anajua hizi dispute za shipping, kama huyo professor awe guided na huyu, kwa sababu hivi vitu havijui. Sasa hapa anasema hivi, this reduced discharge rate which has resulted in prolonged bulk discharge operation.
Operations.
Anasema I hereby giving that, or I hereby give notice that you will be held liable to indemnify the owners and charterers interest for any loss, stroke, delay that any of these parties may suffer by reason of this fact. Umenipata?
Nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo mwenye meli hana shida, yeye anakula good time. Kazi yake tu ni kuandika hii, kwa sababu hii kwenye mikataba ya kisheria hii sisi tunaposema kwamba bei imeongezeka kwa sababu meli imekaa muda mrefu, hii ni mgogoro kwenye kimataifa, kwa ni mgogoro. Kwa nini wananchi wameongezewa bei?
Bei.
Nani alikuwa ana matatizo?
Anasababisha, yeah.
Na kuna kitu kinaitwa statement of fact, kinataka kujua ni nani mwenye matatizo. Sasa wao people are taking advantage of ignorance, kwamba wanapokwenda sehemu ambazo watu tu wanaamua kupakia na kupakua mzigo, they are so happy kwamba meli ikifika ikaanza kuchelewa huko hamna shida tena.
Ignorance.
Wakati ule ambao market za shipping duniani hazijakaa vizuri, ships damage for detention ni biashara nzuri sana. Ile ni biashara. Kuchelewesha meli pale ni biashara nzuri sana kwa ship owner.
Okay. Yeye anapata pesa.
Yes, ni biashara nzuri sana. Sasa hapa kama meli imeshusha rate yake mara sita chini, kama ilibidi ikae siku moja, itakaa siku ngapi? Sita.
6.
Na ndio maana yake tunamlipa mwenye meli, na hiyo na yenyewe inaendelea kuongeza nini?
Tunamlipa.
Bei. Sasa hiyo ndio port business, ndio jinsi ambavyo bandari ni lango la uchumi wa nini? Wa taifa.
Wa taifa.
Maana yake bandari ikiwa handled kwa kupakia na kupakua, hasara zake ndio hizi. Hii ndio fact ambayo nimekupatia sasa kwamba hiki kitu kama mtu ameweka pressure hii 561 badala ya 3600, anajua kwamba huu ni mzigo wa Tanzania nzima, kasehemu kadogo sana, ka section kadogo sana kanaiangamiza Tanzania. This is shipping. Hata tukiambiwa hatujui, lakini tutaendelea kusema hivi vitu kusema ambao hujui wewe hujui. Sasa sijui sawa, lakini acha tusijue basi, lakini tuseme ukweli.
Yeah. Na ukweli utabakia kuwa
Kwa hiyo kama na huyu mwenye meli naye hajui, basi hapa simtetei mwenye meli, ila anasema alichokifanya na professionally anaruhusiwa kufanya hivi.
Yeah.
Lakini nani anayeumia? Ni sisi.
Wananchi.
Na hafanyi hivi kwamba kututesa, hapana. Meli ikifika haraka ikatoa mzigo haraka ikaondoka, hana shida.
Hamna shida.
Yes. Kwa hiyo this is shipping, this is port business.
Business.
Kwa hiyo matatizo haya ndiyo yanayofanya nchi zinazoendelea ambazo ni third world country, ambazo hazitaki kujipigania zenyewe, matatizo ndo haya kwamba hakuna mtu mwingine wa kututetea. Ndio maana UNCTAD wameangalia, wanatetea kwamba wana bridge gap kati ya maritime developing country na maritime developed countries, nchi zinazoendelea zinazohusika na biashara nini ya shipping na zile ambazo haziendelea, ku bridge gap.
Maritime developing country. Shipping.
Tutakapoingia kusoma legal principles in shipping business au shipping law, tutakapoingia kusoma hilo utajua kwamba ni jinsi gani ambavyo nchi ambazo zinaendelea kuna kampeni ya kuzisaidia Umoja wa Mataifa ziweze kwenye maritime sector ziweze kujikwamua. Lakini this is just simple logic inatuumiza. Tuliongea siku kuhusu bei ya mafuta, lakini sasa imeshatokea. Na ilikuwa mafuta ya mitambo, sasa imekuja mafuta nini? Mafuta
Ya kupikia.
Ya kupikia. Sasa haya mambo yanahitaji maamuzi. Hayahitaji kitu kikubwa sana, ni maamuzi. Nini kinafanya nchi, connection ya nchi iwe hii badala ya hii?
Yeah.
Kwa majitu makubwa yaliyopo Tanzania na Mungu alivyotujalia Tanzania, tunashindwa hii.
Da, na uwezo tunao.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Kwa Tanzania iliyobarikiwa hatuwezi kweli kutoa zile damage for detention za meli ili wateja wanunue vitu kwa bei nafuu. Tunaweza.
Tunaweza, tunaweza.
Kwa hiyo tunapozungumzia kujikwamua kibiashara, wakati tunajua kwamba shipping is lifeblood of national economy imelala, bado tutaenda kucheza hapo.
Tutakuwa tunapiga mark time.
Hii ndio maana ya port nini? Business.
Business.
Kwa hiyo port business sehemu nyingine ndio ile ya kwamba mrundikano wa mizigo bandarini, kama ni makontena, basi meli imeanzia kule tena imechelewa. Ikifika pale tena mizigo imefanya nini? Umekaa pale.
Endelea kujirundika pale.
Kila muda unahesabu pesa, ndio maana time is money. Sehemu nyingine ambayo tunakosa biashara ni nini? Mtu yuko Zambia kwa mfano, ameweka mkataba na supplier.
Okay.
Akasema kwamba nataka hii mizigo, huu mkataba huu, yani niletee mafuta ndani ya miezi 3. Meli imefika. Utashangaa baadaye mzigo umekaa, meli imekaa miezi mingapi? 5. Hajapata mzigo wake kule.
Yeye kaandika miezi 3.
Kwamba awe ameshapata miezi 5. Atafanya nini?
Okay.
Ata opt kutumia bandari nyingine ambayo
Nyingine ana shift ya ambayo kwanza itachukua muda mwafaka kama anavyohitaji kwenye biashara yake ili aweze kusupply mzigo wake kwa wakati.
Aweze kusupply mzigo kwa wakati. Hivyo vitu nafikiri unajua sasa, kama tukiamua kufanya kweli, tukasema no, tumejiwekea kampeni no damage for detention, no storage in port. Zipo, huwezi kukwepa, lakini at least we want to minimize objectives zetu kwa miaka 5. Nataka nini? Tunataka kupunguza storage kutoka asilimia hii mpaka hii.
Bandarini
Usije ukashangilia storage kwa sababu bandari inapata pesa. Nimeshakwambia kwamba bandari sio sehemu ya kuhifadhi mizigo.
sio sehemu.
Bandari kazi yake ni kuwapunguzia wananchi ukali wa maisha, wanunue vitu kwa bei nafuu ili iagizwe mingine.
Yes, mingine kwa wakati.
Unapata pesa ndogo ndogo lakini nyingi. Nyingi. Sio kwamba mnasubiri mizigo iwe mingi ndio mpunguze. Mnaanza kuwa efficient, halafu mizigo inafanya nini baadaye? Inaongezeka.
Ongezeka.
Meli ya mafuta ya kula. Meli ya mafuta ya kula inaweza kukaa pale mwezi mzima. Tunarudi tena. Inaanza kula faida ya mfanyabiashara kwa siku ngapi?
Ikiwa pale 30
30. Mfanyabiashara ambaye alikuwa mbishi hataki faida yake iliwe, atamuongezea nani? Mlaji.
mlaji
Mlaji mafuta ya mboga jamani, ya kula.
ambao ni muhimu kila siku anatumia.
Yes. Kwa nini? Kwa sababu sehemu ambayo meli inafunga ya mitambo, mafuta ya mitambo, ndio sehemu hiyo hiyo ambayo meli ya mafuta ya kula na inafunga hapo hapo. Kwa hiyo ikitokea siku ikapatikana sehemu nyingine tofauti ya meli za mafuta kufunga pembeni, mambo yatakuwa mazuri tu.
Yeah. Itaokoa muda.
Kwa hiyo common sense inatakiwa sana. Juzi tumeona mgogoro kati ya TBS na TRA
Yeah, nimeona kwenye vyombo vya habari.
kwenye mafuta. Huyu anasema kiwango kiko hivi, huyu anataka niongeze kodi, nifanye hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini swali ni hivi, hayo yote sio mabaya, ni mazuri kabisa. Kila authority ifanye kazi yake vizuri.
Vizuri.
Lakini kwa nini basi wakati wa kucheki jibu ni nini? Ule mzigo huo umechukuliwa umewekwa kwenye nini? Kwenye matenki.
Yeah.
Ubishi uendelee kwenye matenki huko, meli ufanye nini? Imeshaondoka.
Imeshaondoka.
Lakini tunapata tabu ifuatayo kwamba hawa jamaa wenye mafuta, kwanza kabisa mzigo unaanza kuongezeka bei ukiwa wapi? Kwenye meli, kama tulivyosema.
Ndio.
Hizo pesa natoa nani? Mtanzania.
Mtanzania wa mwisho, mlaji wa mwisho.
Zinakwenda wapi? Nje.
Nje.
Wakati huo tunataka nini? Kodi, sio?
Ndio, kodi iongezeke.
Kwa hiyo kodi inaingiza mfuko kwa upande huu, Upande huu damage for detention inachukua pesa inapeleka wapi? Nje.
Nje.
Kwa hiyo hii inahitaji common sense kwamba meli iruhusu ifanye nini? Ifunge. Mzigo uende wapi? Kwenye depo. Ukienda kwenye depo, wewe mwenye meli uondoke, kwa sababu utapata kisingizio cha kufanya nini? Chakula damage for detention. Ukishaondoka, sitaenda kubishana na mzigo, si kuna customs bonded warehouse.
Zipo.
Ukae humo ufungiwe mpaka mgogoro uishe, nifanye nini? Itoke.
Utoke.
Kwa hiyo hivi vitu ndio maana ya maritime business. Ndio maana ya port business. Sio kila mtu tu ameingia pale, hapana. Lazima uthink beyond the box. Mtu amekwenda shule amesoma miaka 5, miaka 7, miaka 8, anasomea maritime business, port business.
Ndio.
Ndio hayo. Kwamba anasoma jinsi ya kuwapunguzia wananchi wake makali kutumia nini?
Ya, uwezo
Bandari.
bandari. Nimekuelewa vizuri kabisa, yani hizo fact mbili ulizokuwa unazieleza hapo. Wakati mwingine labda mtu anataka kuuliza, umeongelea swala la interim bill. Kuna kitu kinaitwa final bill.
Final bill.
Ni nini?
Sawa. Narudi pale pale mwanzoni tena. Tumesema hivi, wakala wa meli ana kazi ya kuitaarifu bandari kwamba kuna meli inakuja, itakuja yenye ukubwa huu, itachukua mzigo wenye uzito kiasi hiki. Bandari itampa makadirio. Ikimpa makadirio, akishalipa, meli ikishafanya, ikishaondoka, kabla ya kuondoka tunasema inafanyiwa outward clearance.
Okay.
Kuona kwamba je, ilishalipa malipo ya kwanza? Ndio. Sasa ile balance ambayo inabidi ilipwe baada ya hapo, ni lazima bandari amwambie shipping agent kwamba meli yako imetoka, sasa muda wa kukaa bandari baada ya kazi kuisha, kuna hela hizi zimebaki, inabidi umalize kufanya nini? Kulipa, kwa sababu ile ilikuwa nini?
Kulipa.
Makadirio.
Sawa sawa.
Niseme hivi kwamba tunasema if you like to change, the changes will change you.
Kama hutaki mabadiliko, mabadiliko yatakubadilisha wewe.
Kama unataka kubadilika, mabadiliko yatakubadilisha wewe. Kwa nini nasema hivyo? Ni bandari ya Dar es Salaam peke yake ambayo meli ikishafanya kazi yake,
Bandari ya Dar es Salaam.
Ukishafanya meli ikifanya kazi yake kishaondoka, mpaka iombwe kwamba jamani, zile hela za mwisho ambazo shipping agent inabidi alipe, naomba mnipe invoice hii nifanye nini?
Lipe. Nilipe.
Niwalipe.
Sijakuelewa hapa. Yaani mimi kwa mfano, mimi umenikopesha hela. Wewe umenikopesha mimi hela.
Ndio.
Sawa. Baadaye mimi nakuja kwambia bwana, lile deni lako unadai shilingi ngapi? Yaani nakukumbusha wewe ulinipa mimi hela. Yaani unasema kwamba Dar es Salaam Port inakumbushwa
Kwamba naomba mnipe invoice ili niwalipe hela iliyofanya nini? Iliyobaki.
kwamba unamaanisha kwamba wao hahitaji hela, hawakumbuki kwamba wanadai hela.
Mimi sitaki kusema hayo, lakini tu nataka niseme kwamba bandari ya Dar es Salaam ndio inafanya hivyo. Ila duniani hawafanyi hivyo. Duniani meli ikishafika, imeshafanya kazi, ikishaondoka. Ukifika asubuhi mezani kwenye kompyuta yako, bandari imeshakutumia nini? Unachodaiwa. Tunakwenda sawa sawa.
Mifano.
Mifano nitakupa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tufikiria bandari ya Dar es Salaam inapoteza shilingi ngapi kwa mwezi? Sisi tumepata shida sana kuzipata meli.
Ndio.
Kuna kipindi tunasema kwamba meli zilipungua.
Zilipungua sana.
Sasa meli zimeanza kurudi, sio?
Zimeanza kuongezeka.
Sasa kwa nini tumsubiri mpaka shipping agent aombe umtumie final bill? Ni kazi yao. Shipping agent akisahau hela imefanya nini?
Imepotea.
Ship owner akirani bankrupt imepotea, kwa sababu katika shipping professionals ni kwamba mwenye meli akifilisika,
Imepotea.
Akifilisika, wanaoanza kupata pesa ni wale ma creditors. Creditors unaona kwamba ni watu ambao walikuwa wamekopesha ile kampuni la meli. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka uje upate wewe huku, hiyo andika kufilisika. Kwa hiyo kama shipping agent sio mwaminifu, hiyo pesa haipo.
Imepotea.
Lakini pia mwenye meli akifilisika, hiyo pesa hampati. Kwa hiyo collection ya mapato katika bandari ya Dar es Salaam inatakiwa kwa mwezi kuwa zaidi ya hapa tulipo. Kuna hela nyingi sana kwa mwezi hazikusanywi.
Kwa sababu washereheshaji tu wa hizi final bill.
Yes. Kama nilivyosema kwa ajili ya ethics watu taji meli.
Ndio. Hii ni mfano.
Hizi meli ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hizi meli, wenye meli wanadai, ship owners wanadai, mtatutumia lini final bill ili tuwalipe hela zilizobaki? Hii tarehe ngapi? 23 mwezi wa ngapi?
23 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Haya, hii meli ya mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 11 2017.
Na 17. Miezi mingapi?
Miezi miwili, miezi 6 iliyopita.
Asante sana. Sasa hii tu ni ushahidi. Sio kwamba tunailaumu bandari, tunaisaidia ili waongeze efficiency. Hizi ngapi? 1, 2, 3, 4.
3 4.
Hizi meli na zenyewe mwenye meli anadai hapa tarehe 23 mwezi wa 4. Jamani, hizi hamja, na shida ni kwamba wameandika hapa kwamba wao wana deadline ya wana expiry date, kwamba wameambiwa na maprincipal wao invoice isipoletwa baada ya siku fulani kuna expiry time, hawawezi kutoa tena pesa.
Pesa.
Hivyo hapo ndipo bandari inabidi i understand port business, ndio tunaposema.
Na kuelewa hapo sasa.
Tukisema naambiwa wewe hujui, sio? Lakini hatupo kwa ajili ya kuonyeshana kwamba tunajua hatujui. Tunataka tufaidi uwepo wa bandari yetu.
Utoe elimu,
Kwa hiyo hizi pesa kulipwa, umeona hapo wanavyodai, haipo hivyo. Haipo hivyo. Pesa zile inabidi bandari ifanye nini? Yenyewe iseme baada ya meli kuondoka, lete hii, lete shilingi fulani. Kwa kawaida sehemu zingine ni 72 days, 72 hours, maana yake siku 3 tayari imeshatumwa.
Final bill imesha.
Sio wanaomba, wanapewa wenyewe.
Okay.
Kwa nini sisi tuna mpaka shipping agent aombe bandarini? Wakati tunasema kwamba Tanzania inaweza kuwa donor country, na ni kweli.
Ni kweli?
Tanzania inaweza kuwa donor country. Rais alisema inaweza kuwa donor country, ni kweli.
Inawezekana.
Sasa hizi pesa
Ni mamilioni ya fedha, sio pesa ndogo.
mabilioni ya pesa.
Ni mabilioni ya pesa.
Hii ni inawezekana ni kampuni moja tu. Je, makampuni ya Tanzania nzima? Hii ni sample ya kampuni.
Moja tu.
Je, makampuni ya Tanzania nzima ni wangapi wanadai?
Yeah.
Waliojisahaulisha, wanaojifanya wamesahau, itakuwaje?
Ni pesa nyingi.
Kwa hiyo collection ya mapato ya bandari kwa mwezi tukifanya inavyotakiwa kama bandari zingine duniani, kupeleka final bill kwa shipping agent 3 days after vessel sailing, makusanyo ya mwezi yataongezeka mno.
Inatakiwa iongezeke maradufu, maradufu.
Nafikiri hili hatuwezi tukalisema sana, nafikiri wataelewa wenyewe wanaofanya kazi zao. Lakini lengo ni kwamba bandari zilizopo tufanye, tunasema kuna research and development.
Yeah, kitengo.
Watu wanakwenda kujifunza nini, kutembea nchi mbalimbali, kwa sababu ni professional port. Mwezi wa 10 wa tarehe 6 mwezi wa pili nilikuwa nchi fulani, tukaingia kujifunza kwenye ile bandari inayofanya kazi. Ukiamka asubuhi tena, sio hayuko duniani wapi, Afrika, cheki asubuhi bili zimeshafika pale, zipo kwenye kompyuta. Kwa hiyo hayo ndiyo yanayofanya tuendelee kusema, je, kama kweli miezi 3 miezi 6 unasubiri shipping agent akudai pesa zako, yani akuombe wewe umdai, si ndio maana yake? Akuombe umdai.
Anakuomba mdai.
Tutafanya hivyo bandari ya Tanga ikianza. Bandari ya Tanga ile wakati mafuta yanaanza, ile mimeli mikubwa VLCC au ULCC, unasema ultra large crude carriers zikianza zile pale, na zenyewe tutakuwa tunafanya hivi.
Inakuja.
Sasa hizi email ni kutoka kwa ship owners, wanalalamika kuto kupata port bill mapema, final bill. PDA inaitwa port disbursement account, nini ile FDA, final disbursement account.
Sasa wale ship owners wanaotumia bandari ya Dar es Salaam katika dunia ndio wanashangaa kwamba ni Dar es Salaam peke yake ambayo ili uweze kuwalipa hela ya mwisho lazima ufanye nini?
Peke yake wawakumbushe.
Uwaombe. Kwa hiyo hii ni changamoto.
Anyway, sasa kama hiyo changamoto ipo, nini kifanyike? Kama hiyo ni changamoto tunayo kama bandari ya Dar es Salaam, nini kifanyike ili tuweze kujikwamua hapo?
Yes. Cha kufanyika ni hivi, kama nilivyosema kwamba hatumlaumu mtu, hatulaumu kitengo, kwa sababu wale watu wana mapenzi mema kufanya nini? Kazi.
Kazi
Issue iko hivi, ni kwamba kosa la kwanza liko hapa. Shipping agent anapoomba interim bill bandarini, kwamba nakupatia makadirio dimensions za meli yangu itakayokuja ni hii. Kwa hiyo wewe bandari naomba unikadirie mapato, yani malipo nikulipe kiasi gani? Unaandika kwenye karatasi, unaandika kwenye Word na type. Bandari inafanya nini? Ndio inakuletea bili. Kwa hiyo na wenyewe wanachukua kwenye karatasi wana type. Wakati mwingine zile bili zinakuja kuna makosa. Makosa tu ya nguvu. Kwa nini?
zimekosewa.
Kwa sababu ya kutype kwenye karatasi. Kwa nini sio system basi? Sehemu zingine kuna system ambayo interim bill ile unapopeleka makadirio bandarini unaingiza kwenye system, inakwenda kwenye system ya bandari kama ilivyo, na wao wanakuletea nini? Ile estimation ile kwanza.
Final. Okay.
Ya nini mapato ya kwanza?
Yeah.
Yale ambayo inabidi ulipe nini bandari ya kwanza.
Bandari.
Lakini cha pili, kitengo cha operations cha bandari inabidi kiwe linked na system kwenda kitengo cha finance. Ujue unaweza kumlaumu mtu, lakini kumbe ukikaa na wewe mwenyewe unasema kwa hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kuna maamuzi hapo IT, hakuna integration ya kitengo cha operations na kitengo cha nini cha accounts. Tukimaanisha nini? Tukimaanisha kwamba kitengo cha accounts kikiwa integrated na kitengo cha operations, kama ulisema meli itakaa siku 2 ikakaa siku 3, unaongeza zile siku kwenye kompyuta. Kama kuna tag moja zimekuwa tag mbili, unaweka kwenye nini? Kwenye kompyuta. Ukiweka kitengo cha operations kwa na IT, ile nani IT program imeunganika na accounts. Accounts kazi yao ikifika tu asubuhi wanafahamu kwamba okay, meli ibidi kae siku 2, imekaa siku ngapi? Siku 5. Kwa hiyo moja kwa moja ile system pia iko connected na nani? Na shipping agent.
Agent.
Ukiamka asubuhi tayari operations kitengo cha bandari wamekipeleka kitengo cha nini? Cha accounts. Kitengo cha accounts kinapeleka wapi? Kwa shipping agent. Ukiamka asubuhi final bill ziko wapi? Ziko mezani.
Mezani.
Kwa hiyo IT tumesema na yenyewe IT kama hukubali kubadilika, IT itakubadilisha tu. Kwa hiyo IT inatukosesha pesa hapa. This is simple logic, vitu kama hivi.
Panachopa na connection vitengo vyote.
Yes. Yes. Kwa hiyo system sijui tunafanya manually. Sehemu zote ni manually, manually, manually. Mbona TANSIS wameweza TRA? TANSIS ile safi kabisa. Tufanye hivyo hivyo kwamba operations wakifanya kitu nani kwenye yale matagi wameongeza siku ngapi ngapi, wakikey in pale integration, mtu wa operations nani aone, mtu wa TRA aone, kote aone.
Accounts anaona.
Hiyo kwenye cargo system bandari imeweza, lakini bado kwenye hii operations. Kwa hiyo nafikiri kuna mambo mengi ya kufanya, lakini pia kwa upande wa kuchelewesha meli, ile meli ya mafuta ya kula kama itakuwa na terminal ya kwake, ninasema hivi, Tanzania tukiamua tutaweza. Ile meli ya mafuta ya kula kama na yenyewe ikiwa na besi ya kwake, isifunge pale pale kwenye meli za mafuta ya mitambo, hayo mafuta yataondoka haraka sana na mambo ya mlipuko wa bei itakuwepo. Kwa hiyo
Tutawasaidia watu.
nafikiri kwa sababu ya muda tulio nao,
Ndio.
hebu tuishie kwanza hapa mpaka kipindi kitakachofuata tena tutaendelea nini kifanyike. Lakini lengo ni kuisaidia taifa.
Elimu taifa
Umeona Mheshimiwa Rais anavyopambana. Sasa mapambano haya najua wapambanaji wawe wengi, walioko ndani, waliopo nje, lakini kwa lengo zuri.
nje. Yeah.
Hatuna habari na kazi zao.
Kuinua taifa letu.
Hatuna habari ya kusema watu watoke kwenye kazi zao, hapana. Wabaki wafanye kazi zao vizuri. Sisi kazi yetu tutakuwa tunafanya nini? Tutakuwa tunasema wakifanya vizuri tunawapongeza.
Tunaelimisha.
Kosea kidogo rekebisheni hapa. Kama sema kujifunza kwa wenzetu. Hiyo ndio maana ya port business au maritime business. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu, kama ulivyosikia, bado elimu ndio mtaji wa kila mtu. Elimu nyingine ni darasani, elimu nyingine ni nje. Kwa hiyo ndugu mfanyabiashara, mwanafunzi, mwalimu anayefundisha masomo haya port and shipping, Mwanafunzi unayesoma port and shipping, mfanya biashara ulio kwenye industry, wafanyakazi wenzetu ambao wanafanya kazi vitengo vya shipping, basi wapo kwa ajili ya kulinusuru taifa hili kwa upande wa uchumi wa taifa hili unaotokana na lango la uchumi wa taifa hili ambao ni bandari. Lengo tununue vitu kwa bei nafuu, halafu pesa tunazozipata bandarini pia tuzipate na zingine zilizobaki kwenye kuuza vitu. Tusifaidishe watu wengine ambao wameshapata pesa tayari, kama shipona wameshapata pesa tayari, lakini kwa sababu kuna sehemu tumelegea, inabidi waendelee kuzipata na hizi ambazo inabidi zibaki kwenye nchi yetu. Basi mpaka siku nyingine, Mungu awabariki sana. Asante sana, mpaka siku nyingine tena.
Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Nguhulla TV. Nguhulla TV.